Afya bila Kisukari na Madam Prisca. Leo nisikilize vizuri nikupe elimu hii ya kisukari pamoja na ugonjwa wa ini au kwa ini kuharibika. Watu wengi wanajua ya kwamba kisukari ni sukari kupanda juu, lakini hawajui ya kwamba ini lina nafasi kubwa sana katika tatizo hili. Kazi ya ini ni kuhifadhi sukari mwilini, yani glucose. Kazi ya pili ya ini ni kutoa sukari mwilini pale inapohitajika, na kazi ya tatu ni kusafisha sumu mwilini. Nisikilize vizuri. Ukiwa na ugonjwa wa kisukari, mwili unapata upinzani wa insulini. Hii inafanya ini liendelee kutengeneza sukari hata kama tayari sukari yako kila siku ipo juu kwenye damu. Matokeo yake sukari inapanda zaidi, mafuta yanakuwa mengi kwenye ini, yani yanajikusanya kwenye ini na kuwa ugonjwa wa fatty liver, kuwa na changamoto ya homa ya ini. Hapo ndipo watu wengi wanapokuwa na changamoto hiyo, au ugonjwa wa kuwa na mafuta mengi kwenye ini. Na hii husababishwa na kunywa vilevi mbalimbali vyenye kemikali tofauti tofauti mwilini ambavyo vinaenda kuua seli zako za mwili. Na hapo ndipo unaweza kuwa na changamoto ya kisukari pamoja na ini. Lakini kumbuka ini pia lina kazi ya kuzalisha sukari mwilini. Kama una changamoto ya kisukari, unatakiwa unitafute Madam Prisca. Kuna matibabu ambayo, matibabu haya kwanza kabisa yanaenda kwenda kutengeneza kongosho liweze kuzalisha insulin inavyotakiwa mwilini. Lakini vile vile seli za mwili ziweze kufanya kazi mwilini inavyotakiwa. Vile vile matibabu haya yanaenda kuondoa mafuta mabaya kwenye mishipa ya damu, yanaenda kuondoa mafuta mabaya kwenye ini, yanaenda kuondoa mafuta mabaya kila kona ya mwili na kuruhusu sukari mwili wako damu iflow vizuri inavyotakiwa. Lakini vile vile matibabu haya yanaenda kushughulika na seli za mwili zikae vizuri mwilini.